Imehubiriwa. Mimi naalikwa kama counselor, inaitwa marriage counselor. Na mimi huwa naambia watu ukweli. Maana usipoambiwa ukweli utadanganywa, ukifikiria mambo hii ni kwenda na kuketi tu. Ndoa ni kama shamba, lazima kila asubuhi upalilie. Sasa haleluya. Na huwa naambia wamama waliofaulu kuingia kwa ndoa. Sijuzi nilisema hii kitu inaitwa ndoa, sijui ni nini. Wenye wako ndani wanang'ang'ana kutoka, wenye wako nje wanang'ang'ana kuingia. Hii kitu ni nini gavana? Labda wewe umesomea, utaniambia. Kwa Biblia Mungu kwa Garden of Eden kuna vitu alifanya. Ya kwanza, alipoleta mwanadamu, Mungu akafanya mambo tatu. Ya kwanza aliumba mwanadamu, ya pili akafanya fellowship na yeye, na ya tatu akatengeneza kitu inaitwa marriage. And somebody told me marriage was made in heaven. Is it true? And because even heaven there is thunder and storms, even in marriage there is thunder and storms. And we must overcome. Semeni amen. Ndoa, nataka nieleze wanaume. Biblia inasema ishi na mwanamke kwa hekima. Si mlionywa? Na mkaambiwa wamama, mkiwa na maswali uliza nyumbani mzee yako. Sasa tabu tuko naye kama wamama, tuna maswali yenye hatujaijibiwa. Na Biblia ilisema tuende kwenyu tuwaulize. Mbona hamtujibuki maswali? Tunaulizanga maswali ya ujinga. Mama anaweza uliza itanyesha lini? Usiseme mimi ni meteorologist ya kupima. Jibu hiyo swali. Wamama wote including huyo anaongea, akiona mzee yake hivi kuna kwanga na maswali inakuja. Sijui tuliumbwa kukuwa na maswali. Wanaume, Biblia ilisema mtujibu maswali nyumbani. Wamama wana maswali itawahi jibiwa. Umesikia? Na leo nimekuja kuwatetea kusema wanaume mtujibu swali tukiuliza hata ya ujinga. Maana hatuna mtu tunaweza uliza. Hata mama akiuliza mbona hii mtoto yetu apiti na wengine wanapita? Hapana, mwambie sijasomea akili. Mwambie tu lazima chini ni ile inaenda mbaya mbaya, lakini itakuwa tu. Wewe jibu sisi, maana tuna maswali hatujajibiwa.